Sakata la mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alipewa na mtumishi wa Mungu GeorDavie limeendelea kuchukua sura mpya sana huko mitandaoni, na kila mmoja amekuwa akiandika yake na mitazamo yake kuhusiana na hilo. Nimeona Mwijaku, nimemwona Steve Nyerere wakikosoa kwa yeye kufanya uamuzi huo, lakini utakumbuka kwamba wakati anapewa gari hiyo hakuwa peke yake, kwani wapo watu wengine ambao maarufu pia walipata bahati hiyo ya kupewa magari, na mmoja wapo ni mchekeshaji Mkali Wenu. Sasa toka sakata hili limetokea, watu wengi walikuwa wanasubiri kuona naye Mkali Wenu atafanya nini, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikihusishwa yeye kuchoma gari ni pamoja na kuamini ya kwamba toka amepewa hiyo gari hajaweza kufanya vizuri kwenye muziki wake, yani nyota yake ni kama imefifia. Sasa kwa upande wa watu wengine ambao wamepewa gari kama Mkali Wenu, wengine pia wakawa na connect dot ya kwamba atakuwa naye nyota yake imefifia kwa sababu amepewa gari na hafanyi vizuri, kitu ambacho kimekuwa kiko mitandaoni sana. So nimempata Mkali Wenu muda huu hapa na anafunguka na sisi. Ni kweli na yeye kwa upande wake toka amepewa gari aina ya BMW imekuwa ni tofauti, nyota yake imefifia ama nini kinaendelea? Ana mtazamo gani juu ya haya ambayo yametokea na kile ambacho amekifanya Goodluck Gozbert kuchoma gari akiamini nyota yake inafifia? Huyu hapa ni mchekeshaji Mkali Wenu anafunguka na mimi. Umepostia gari lako ukawaambiaje?
Nilijua mtasema, mtasema, mtasema.
Utasema.
Ama maneno yangelikuwa njaa, yangelalua tumbo langu.
Mbona wewe la kwako, mbona wewe la kwako haujalichoma moto?
Lakini kakangu, mnaelekea maisha yake maskini sana. Ukipewa gari lile ukilichoma moto, manake huenda usipate tena mpaka unakufa kutokana na maisha yalivyokuwa.
Okay.
So yeah, ukiona mtu anachoma moto huenda ana sababu zake, hatutakiwi kumclash wala kumlaumu, huenda ana sababu zake. So ni kusema tu mimi na mke nichome moto, kwa nini sina sababu ambayo inasababisha nichome moto, ni changamoto kidogo.
Na hiyo imani, inasemekana imani toka mmepewa hizo magari, nyota zenu zimefifia, labda zimechukua nyota na mambo mengine. Wewe kwako iko hivyo?
Au unajua maneno yapo brother Video, maneno yapo, kuna mengi. Siwezi kukubali wala siwezi kukataa katika hilo kwa sababu maneno watu wanaongea, lakini mimi binafsi nitakuuliza tu swali ambalo ukiweza kunijibu nitasema yes. Watu naona kwenye comment wanasema mi Goodluck baada ya kwenda kwa mtumishi wa Mungu yule akupewa gari nyota yake imefifia, mimi alikadhalika. Lakini sasa nitakwambia kuna wasanii ambao mtu kama Rich Mavoko sasa hivi hatumsikii vizuri, utaniambia alienda kule kwa Jide. Kuna wasanii wengi kama kina Ben Pol walikuwa wanafanya vizuri, wasanii kama kina Enoch Bella, umeona bwana, msanii kama Aslay leo hatumsikii kama tunasikia kina Mario na wengine. Msanii kama Lavalava yupo kwenye lebo fulani kubwa, lakini umsikii kama alivyokuwa anasikika zamani. Sidhani kama sasa kwenda hata Arusha kama anamjua yule nabii. Hiyo ni system ya maisha ya kupanda na kushuka. Hata ile video kwenye watangazaji, kuna watangazaji wengi ambao wanafanya vizuri, siwezi kwa mention majina, lakini mwenyewe bila kukao tunaweza interview kikao kifikia sema kweli kwa mtangazaji fulani alikuwa na TM. Sasa hivi yupo, mbona afanye nini? Umeona bwana?
Kweli.
So hiyo ni system tu ya maisha, kupanda na kushuka, kupanda na kushuka cha kwanza. Lakini pia masuala mengine ni masuala ya kiimani sana. Kila mtu ana imani yake. Goodluck ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Baada ya kupewa gari kuna vingi vimetokea kwa upande wake. Huenda maamuzi aliyofanya huenda akaipo sahihi kwa upande wake. Siwezi kumclash kusema bwana hayupo sahihi, nitakuwa sipo sawa, kwa sababu Goodluck maskini Mungu sijataka kuonana naye tangu nazaliwa, simfahamu, simjui, ana mazingira yake. So huenda yeye kwa imani yake baada ya kupewa gari kuna mazingira kwa anapitia, huenda, sina uhakika, ikasababisha achome gari. Lakini mimi watu wanavyosema nimedrop, huenda kweli nika nimedrop kwenye nyakati zangu za utafutaji, lakini sitaki kuamini kwamba eti kudrop kwangu gari nilopewa ndio ikawa chachu au sababu ya mimi kushuka. No, kuna watu hawana gari wamedrop. Mtu kama Lukamba hajapewa hata gari, maskini Mungu, lakini kwa tena sasa afanye vizuri, utasema nini? So hiyo ni system ya maisha, lakini imani pia, sometimes tunaishi kwa imani. Huenda imani ya Goodluck ikaiamini maneno ya watu. Unajua sometimes maneno ya watu Maneno sometimes nayo anashawishi video. Kwa sisi wanaume, msichana ambaye kila siku anamwambia tu nakupenda, nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, siwezi ishi bila wewe, hata kama alikuwa hakupendi, taratibu maneno anaanza kumwingia taratibu taratibu, mwisho wa siku anakuta anaingia katika mfumo, anakuwa mke.
Eh, kweli. Ah, kweli.
Yeah.
So ukiachana na ishu za imani, ni gari ambayo toka umeipewa imekuwa inakusaidia, sio mbovu, sio nini. Labda mwingine anaweza kuhisi labda haya magari tunapewa ni mabovu, hayafanyi kazi, hamna lolote, tunapewa tu siku ya kwanza display.
By the way, mimi nisiwe mwongo video, kwa sababu video mimi nakuheshimu, let me be honest on you, acha niwe mwazi.
Yeah, yeah,
Gari mimi nilipewa gari nzima kabisa, gari nzima, lakini sasa gari yangu sasa hivi ina shida muda mrefu sana, na shida ipo gereji. Huo ni ukweli usiopingika, na ni gari ambayo ninayo kabisa, ipo gereji.
yeah,
Lakini sasa changamoto ambayo ipo sasa, gari nilipewa gari kubwa sana tofauti na uwezo wangu wa kifedha ambao ninao wakati huo.
yeah,
Baba, BMW X5 ni gari ambayo ina cc 3500, spare yake ikiharibika kidogo zaidi ya milioni 1, milioni 1, milioni 2.
yeah,
Kwa hiyo unakuta ni gari ambayo nilipewa kwa baraka.
yeah,
Wakati mwingine kiukweli kabisa natamani hata kuiuza, lakini nafsi yangu inaambia no, zawadi haiuzwi.
yeah,
Umeona, pia natamani kwamba na baba, ile gari ulionipa kiukweli inanitesa. Mimi bora gari yangu iwe tu Toyota labda Harrier tu, magari tu ya kawaida kama waendesha wengine wa Tanzania kawaida, lakini nashinda kwa sababu gari ambayo nimepewa, lakini gari nzima ni gari ambayo hainizuru, haina madhara.
yeah.
Lakini ikitokea nikafanya maamuzi ya kuiuza, naiuza kwa sababu ni gari yangu, lakini siwezi kufanya maamuzi ya kuchoma moto.
Okay, like, kwa kifupi inakutesa kwenye issue ya service.
Ya kiukweli, katika mazingira ya kiuchumi inanitesa kwa sababu kuna sometimes sio wasanii, mimi of course mimi nilipewa, kwa hiyo ni gari ambayo nilipewa na mtu aliyenipa aliamini naweza kuimudu.
Eh,
Of course nilimudu kama mwaka na, lakini baadaye nikajikuta no.
mm,
Kuna watu wanasemaga sometimes gari ni zaidi ya mke, inahitaji vitu vingi sana, service, vitu vingi hivi na hivi.
mm, mm,
Hilo kiukweli video kimenitesa, yani kwa hilo kiukweli sio muongo, imenitesa na ikitokea hata video sana mkaribu nipe gari basi nikupe hela, nitakupa haraka iwezekanavyo.
yeah. Na ukiambiwa uiuze kwa haraka haraka kama bei gani hivyo unaweza ukaiuza?
Lakini sio sasa hiyo kwa bei gani inahangaika na muuzia nani?
Eh,
Inahangaika na muuzia nani? Hiyo kiukweli kabisa inahangaika na muuzia nani, kwa sababu siuzi kwa sababu inanitesa kiimani kama watu wanavyosema katika mitandao ya kijamii, sio kama Goodluck anavyohisi mwenyewe imemtesa kiimani. Mimi nitauza tu kwa sababu ni gari yangu nilopewa na naona kabisa siimudu kama nilivyokuwa nafikiria. Kwa hiyo shilingi ngapi? Naweza kaja nikamuuzia kutokana na makubaliano. Sasa kaja nikamuuzia hata 100,000. Ni makubaliano.
Na toka hii sekiseke limetokea, kuna watu wamekuwa wanakutafuta, kuna attentions zozote dhidi yako zimeendelea?
Sana mwanangu. Yaani bwana wewe umenitafuta kistaarabu, unauliza maswali mazuri sana kama professional presenter, professional host. Brother, watu wanakupigia simu wanakuuliza maswali ambayo usipokuwa na hekima na busara unaweza ukajibu mwenyewe, unaweza ukajisikia unajibu vizuri, kumbe inaweza ni vibaya kwa Watanzania na kwa mtu hata aliyekupa lile gari.
Mm, eh,
Inabidi hekima na busara sana itumike. Wakati mwingine kuna majanga yanatokea, hekima inahitajika sana kutumika na busara kwenye kujibu kwenye kile anachokizungumza, kwa sababu sometimes ulimi ukiteleza umeteleza.
eh, eh, eh,
Umeona bwana? Kama kuna mtangazaji mmoja hapa kanipigia ka act kama Goodluck bwana, mimi Goodluck bwana, wewe unaonaje situation bwana, mimi niliona hivi na hivi.
eh,
Kwa hiyo alinijaza, niliingia katika mfumo, nikaona okay, naongea na Goodluck, kumbe sikuwa naongea na Goodluck. Kwa hiyo unajikuta hekima inahitajika sana.
eh,
Unaweza kuongea kitu ukateleza, ukamuuza hata alinipa gari wakati kakupa gari kwa lengo zuri tu. Kwa mimi binafsi naona ni mtu mzuri tu kanipa gari, sio kwa lengo baya.
eh.
Ila sometimes imani za watu zinasababisha watu wengine waonekane wabaya. So watu wanapiga simu za ajabu, maswali yanakuwa ya hovyo, ni maswali tu ya kutaka mtu ujibu trend tu katika negative way, na ni kitu ambacho mimi sio mtaalamu sana kutrend kwenye negative way kabisa.
Ikitokea umepewa nafasi labda mtumishi wa Mungu ametaka tena kukupa gari nyingine, utaipokea?
Kaka, nitaipokea kwa mikono miwili, lakini nitasema unanipa ile gari, lakini lile la mwanzo lilinitesa, siwezi kusema, lakini nitalipokea kwa sababu ni zawadi. Yaani hata sasa akinipigia simu, bwana mwanangu, njoo uchukue gari.
Yeah.
Kaka, naenda kuchukua gari vizuri kabisa na nitafunga watu mdomo kwamba jamani, ni gari just is a car, hili ni gari tu nichukue vitu.
Eh. Sawa sawa bana mkali, mimi nakushukuru sana, ngoja tuitumie hii hapa kwenye platform zetu, kwa lolote pia nitakucheki ndugu yangu.
Asante sana baba, shukrani.